Tunajenga vituo vitatu vya utafutaji na uokoaji ambavyo vita complement hiki kituo kikubwa cha coordination. Sasa vile vituo vitatu ndio vyenyewe vitakuwa vinafanya physical job ya search and rescue. Kituo kimoja kitajengwa bandari ya Musoma, bandari ya Nansio na bandari ya Buchosa Kanyala kule. Vituo hivi vinaendelea na ujenzi. Musoma kiko asilimia 80, Nansio asilimia 71 na Buchosa kule Kanyala asilimia 68. Katika mradi huu kuna mpango wa kununua boti tatu, boti moja yenye facilities za matibabu ambayo mkataba huu unaendelea vizuri kwa sababu ni mkataba wa miezi 12, na mpaka sasa hivi kuna timu ya wataalamu ambayo itaondoka leo usiku kwenda Uturuki kwa ajili ya kufanya final test na sea trial. Baada ya hapo utaratibu wa kuleta hiyo boti utaanza kuja kuwa commissioned hapa Tanzania. Timu inaondoka leo, akishafanya sea trial akijiridhisha, hiyo ni final test. Baada ya hapo atasema kwamba iko okay, mkandarasi akabidhi boti yetu. Na tuna boti mbili za search and rescue ambazo mkandarasi tayari yuko Uturuki. Kwa jumla mradi una component mbili za kubwa, mojawapo ni kuboresha usalama katika ziwa Victoria.
Sometimes kesi nyingine tunachelewa kuwasaidia watu kwa sababu ya equipment ambazo haziko vizuri. Serikali imetupa hilo jukumu, tuendelee kulifanya, tuhakikishe tunajipanga zaidi. Mimi nimefurahi kwamba hapa sasa mmeanza kituo kizuri, mmeweka equipment kwenye maji ambazo zinawapa hizo signal, mnajenga minara kwenye visiwa vyote. Hii ni hatua mzuri, nawapongeza sana. Lakini na vile vile mfikirie halafu kupata hizo boti ambazo zina uwezo mkubwa. Ziwa likichafuka ukaenda na boti ambayo si ya kawaida, haiwezi kusurvive, yenyewe inaenda kuzama. Ikiwa ile wimbi imekwenda mpaka baa 12, 13, ukipeleka boti ndogo na dakika 5 imezama. You need to have a dedicated hiyo boti ambayo imejengwa kwa rescue. Sio kila boti inaweza kufanya rescue. Lazima tuwe na rescue equipment. Hapa penyewe Mwanza kwa ajili ya ziwa hili, ziwa Tanganyika pia na Dar es Salaam. Hiyo ni muhimu sana. Boti tunazotununua, tusinunue boti ambazo zina knots au mile 10 kwa saa, haitosaidia sana. Sababu mtu amezama pahala penye kilomita pengine kutoka hapa kilomita 100, ukiwa na boti inayokwenda kilomita 10 kwa saa utachukua masaa. It's too late. You need to have a very fast engine ambayo inakwenda very fast na kuweza kumsaidia. Na mkienda kule mna ready equipment. Sio mnaenda kule lakini equipment zenyewe hazipo.
Kuanzia mwaka huu wa fedha kwenye bajeti yetu ya TASAC tumenunua boti mbili, na mwaka huu bajeti mpya tunayoweka sasa tunanunua boti tatu. Lakini kia tukilifaa ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri ambayo umekuwa ukitupa mara kwa mara. Kwa hiyo nadhani katika mpaka mwaka wa fedha ujao ukiisha tutakuwa na boti tano, na gradually tunaendelea kununua na tutazingatia viwango ambavyo umeelekeza hapa. Kwa hiyo tunaendelea kupokea maelekezo yako na tutayazingatia.